Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wasallam. Ndugu Waislamu, tunahitaji sana katika zama hizi hasa kuifahamu Qur'ani na kujiendesha itikadi zetu na matendo yetu kwa misingi ya Qur'ani. Mwenyezi Mungu katika Qur'ani anasema innal ladhina qalu rabbuna Allahu thumma istaqamu tatanazzalu alayhimul malaika alla takhafu wala tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Hakika wale ambao kwamba wameamini wakasema la ilaha illallah Muhammadur rasulullah, kisha wakaenda mwenendo mzuri, yani wakafanya matendo mema, basi hawa wanateremkiwa na malaika na wataambiwa kwamba msihofu wala msihuzunike, na tunakupeni habari njema ya pepo ambayo kwamba mlikuwa mkiahidiwa. Je, ndugu Muislamu, katika aya hii umefahamu kwamba mtu inatosha tu kusema la ilaha illallah basi na kufanya matendo, au umefahamu kwa mujibu wa aya hii kwamba matendo ni jambo la lazima? Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alipomtuma Ali akamwambia akanadi kwa waumini, Ali akanadi akasema kwamba la yadkhulul janna illa nafsun mu'mina, hatoingia peponi isipokuwa nafsi yenye kuamini. Je, umefahamu wewe katika hadithi hii kwamba mtu yote ataingia peponi au lazima aamini? Na imani katika sheria ni kauli na matendo na ina itikadi. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah alazim li wa lakum wa sallallahu.